Habari za asubuhi. Habari za mchana. Ni mchana kumbe. Masaa yanakimbia sana. Karibuni sana. Leo ni siku maalum, ni siku kubwa ambapo tunaitambulisha kwenu shindano la kumtafuta mrembo wa Afrika Mashariki, Miss East Africa Beauty Pageant. Na tumekutana hapa kutoa ufafanuzi ama kuitambulisha vyema shindano hili, kwa maana nyinyi waandishi wa habari ndio wenye platform ambazo zinaweza kufikisha taarifa kwa ufasaha kwa wananchi wakafahamu vyema kuhusiana na nia ama azma ya kufanya shindano hili, na hiyo ni hatua muhimu katika kuhakikisha shindano hili linakwenda kufanikiwa. Katika namna nyepesi tunaweza kusema mara nyingi tumekuwa tukisikia watu wakizungumza kwamba wanawake wapewe nafasi, lakini ni kauli mbiu ambayo imetokana na kuwa tunatokea katika jamii ambazo zinatawaliwa zaidi na mfumo dume, kiasi kwamba wanawake huwa hawahusishwi ama kupewa nafasi za muhimu na imani katika kushiriki katika mambo ya msingi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kutokana na kuwepo kwa hali hiyo, zimehitajika juhudi mbalimbali ambazo za kutengeneza thamani ya nafasi ya mwanamke ili aweze kuwa na mchango mkubwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Miongoni mwa mambo kama hayo ni mashindano kama haya ya warembo. Sasa Wasafi Media ilipokutana na Miss East Africa Organization na Rena Events walipokuja na wazo la kufanyika kwa shindano hili la mrembo wa Afrika Mashariki, tuliona kuna kila sababu ya kushiriki kufanikisha shindano hili kwa ukubwa. Kwa nini? Kwa bahati mbaya sana, mara nyingi yanapofanyika mashindano ya warembo, watu huwa wanadhani tunachokishindanisha ni urembo wa maumbile tu wa hawa mabinti, jambo ambalo ni fikra potofu sana. Uhalisia ulivyo ni kwamba tunapofanya mashindano kama haya, lengo lake yako mambo ambayo yanatengenezwa kwa mtoto wa kike ama kwa binti, ambaye huyu binti ndiye mama wa kesho, ndiye mwanamke wa kesho. La kwanza la msingi ni kutuma message ya kujiamini kwa mwanamke. Na kisha la pili lililo la msingi, hawa tunaokutana nao hapa warembo kutoka mataifa 16 ya Afrika, hawa ni mabalozi wa tamaduni za nchi yao ama za nchi zao. Kwa hivyo tunatengeneza prominent figures ambazo zitaweza kusimama kifua mbele kutangaza utamaduni wa nchi zao, ambalo ni jambo la msingi sana. Na pia la tatu, hapa huwa tunasaidia kutengeneza warembo ambao watakuwa ni watu mashuhuri wenye kupendwa na kufuatiliwa, ambao hawa watakwenda kufanya programu mbalimbali baadaye katika mataifa yao na saa nyingine hata katika ngazi za kimataifa, programu ambazo huwa zinachochea maendeleo makubwa katika mataifa yao au saa nyingine katika mataifa mpaka katika nje ya mipaka ya mataifa yao. Kwa mfano, wako warembo ambao wanafanya kampeni mbalimbali kubwa kidunia za kutangaza utalii hasa wa nchi, kuanzia nchi zao, mabara yao na baadaye hata katika ngazi kubwa zaidi ya hapo. Pia wako warembo ambao wanafanya kampeni za kusaidia matibabu hasa kwa magonjwa yanayowasumbua wanawake. Wako warembo ambao wanafanya kampeni za kusaidia maendeleo ya elimu katika nchi zao. Wako warembo ambao wanafanya kampeni za kusaidia wakimbizi na kampeni zingine mbalimbali. Kwa hivyo hatutengenezi watu tu ambao wanatembea katika majukwaa na kuonyesha urembo wa miili yao tu. Hapana. Wakati lilipokuja hili jambo, tulipojaribu kusikiliza kwa makini kabisa, tukagundua uko msemo maarufu miongoni mwa hii tasnia ya urembo, wanasema beauty with purpose. Na hilo ndilo la msingi lililoisukuma Wasafi Media leo hii kuwepo hapa kushiriki kikamilifu katika kufanikisha Miss East Africa, kushirikiana na Miss East Africa Organization na Rena Events. Leo hii tunajivunia kwamba tunachokwenda kukifanya ni miongoni mwa events kubwa za urembo kupata kutokea Afrika kwa mwaka huu, kwa maana shindano hili linahusisha warembo kutoka nchi 16, kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Rwanda, Uganda, Burundi, Malawi, Somalia, Mauritius, Ethiopia, South Sudan, Komoro, Reunion, Seychelles ama visiwa vya Shelisheli, Djibouti, Madagascar na Eritrea.
Limedhamiria kubadilisha what performance pamoja na what pageant, yani mashindano ya urembo yanaweza kuchukuliwa vipi katika jamii. So nimeona kabisa kwamba for me it's an honor kuwa kwenye platform kama hivi. Labda niseme hiki tu, tunavyofanya maandalizi as we're preparing the girls kushiriki hiyo tarehe 24, hatuangalii tu wanavyotembea on stage, tutaangalia vitu tofauti tofauti. Mdada au mtoto wa kike kupata ile confidence kutembea on stage, kuna vitu tofauti ambavyo vinaangaliwa. Cha kwanza, Calypso, nadhani ulizungumzia confidence.
Yes.
Ile confidence na kujiamini kwamba ninaweza. Lakini ile confidence tunayojaribu kuwafanya wawe nayo sio kusema tu kwamba ninaweza kutembea on stage, lakini kwamba ninaweza kuwa mfano katika jamii yangu, kwamba naweza kuwa mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko. Na ukiongea na kila mdada ambao hayuko represented kwenye Miss East Africa 2021, ana ndoto fulani matata, na ndoto na madhumuni yao kimaisha kwa namna moja au nyingine ni kweli anaenda kubadilisha jamii zao.
I'm not going to exceed here. Naomba Kiswahili changu ni cha ovyo ovyo. So naomba we use English and a little bit of Swahili that I have learned for the few weeks that I've been here. To begin with, I would like to thank Wasafi Media to allow to partner with Miss East Africa Organization to be able to amplify the voices of young women across the region, to provide a conducive space for women to take up their space and run the show and run the world. So today, Miss East Africa, they have said quite a lot of things, and I'm going to just highlight a few of the details. As they said, we have the pageant on 24th of December 2021 at Mlimani City. And I would like to also mobilize, to use this time and mobilize the masses of Tanzania, the masses of East Africa, the masses of Africa as well. These beauty pageants are not all about having the crown or showcasing the beauty of the women. It's about beauty with a cause, beauty with a purpose, beauty to do something diligent to communities. So I am a product of a beauty pageant myself, and I am sure I am very confident and sure about the essence of beauty pageant platforms, hence being my passion of actually investing my time, investing my worth to see that we create more of these platforms for young women to take them up and do something diligent to the community, to break stereotypes about beauty pageant platforms. Beauty is relative. Every woman is beautiful as a human being, but we need to create leadership platforms. We need to create, if we keep talking about gender equality, gender empowerment, or women empowerment, if we don't create safe spaces for women to take them and start Teaching them leadership roles, because these platforms do not only give you the platform of the crown, you learn different social interactions, how to sit, how to talk, the speech patterns, the mannerisms, how to represent your country. Because at a very tender age, a woman gets a platform to be the ambassador of the specific country. Every woman is here in the names of their specific country. When you call Queen Mugesi, she is not Queen Mugesi. She is Queen Mugesi representing Tanzania, the ambassador of Tanzania. When you talk of Kenya, it is Kenya, not Nzisa. When you talk of Somalia, when you talk of Rwanda, when you talk of Ethiopia, when you talk of Malawi, these are representatives, they're ambassadors. During the pageant, we are going to have the cultural competition, because this pageant is not all about the crown and showcasing the style and the beauty and the elegance of the women. It's also about showcasing the diversity of East African region cultures. So we are going to show the culture, we have the culture show, we have the talent show. So during the culture show, these women are going to represent the cultures of their nations. That's the reason why we would like to call upon each and every person, the parents at home, the media, the policy makers, the decision makers, to create more, let's break the stereotypes around these platforms. If we say that we need a women, they say that when you empower a woman, you impact a nation. So if we want to create that platform, let's have the decision makers, let's have the young girls, let's have the parents, let's have the media. Media, you play a very big role in creating brands. Help us to break these stereotypes around the beauty pageants, empower women, let them feel confident, do not break them. Give them a safe and conducive space, because it is said even in the Bible, I am not so religious, but he who has a better wife has a better home. So if you empower women, you marry a woman, you get children. You get a family, you're called a father. So there is nothing that can be done effectively without the power of a woman. Look at Tanzania, we have a woman president. And so far from her reign, we have numerous changes, international relations, financial, and we are breaking the boundaries. So we need to create more of these platforms, empower women, provide a safe and conducive environment. Nawashukuru sana, but before I end, we are not only going to come to see the women catwalking and everything. We have Mbosso performing live, the East Africa's darling, whoever is a woman. So Mbosso is going to be alive, accompanying our beauties. We're also going to have Ferre Gola from Congo. So the pageant is bringing entertainment, fashion, empowerment, and style. So we want you to help us to raise awareness, communicate to the public. Tukutane tarehe 24 Mlimani City. Asante sana.